Halo, habari, karibu sana ndani ya YouTube channel yetu ambayo unatufuatilia kama Kombolela TV1, na alhamdulillah kwa wewe ambaye umeamka salama, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na bila kupotezea muda, ndugu yangu, wewe uliamka salama, kubwa ni kumshukuru Mungu, na wewe uliamka afya ikiwa imeteteleka, pia kubwa ni kumshukuru Mungu na kumuomba akujalie afya ambayo ni tele kabisa. Na leo ni siku ya Jumanne ambayo tunamshukuru Mungu kabisa, tumeamka na neema ya mvua ikiwa inanyesha, na kwetu huku mkoa wa Rukwa tunasema alhamdulillah kwa sababu mvua ndiyo neema kubwa kabisa. Na kama tunavyofahamu, tulikuwa tumeshapanda mazao yalikuwa yameota, sasa hivi jua lilikuwa linawaka linaanza kuyababua, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu neema ya mvua imekuja. Na moja kwa moja bila kukupotezea muda, ndugu yangu, leo nina somo fupi lenye faida hasa kwa sisi wanaume na hata wakina mama, lakini lengo na walenga ndugu zangu wanaume. Na tumepata malalamiko mengi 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 sana, hasa ndugu zetu wa jinsia yetu wakina baba. Tunasikia malalamiko mengi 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 sana. Nadhani utakuwa umenielewa hata kama sijamalizia. Malalamiko mengi mengi mengi, hasa ya upungufu wa nguvu za kiume, hasa wanapoendea kwenye tendo la ndoa. Na kifupi kabisa, moja kwa moja twende kwenye utatuzi wa matatizo hayo, hasa wengi tumekuwa hatutumii lishe. Na moja kwa moja leo naenda kifupi kabisa. Mkononi mwangu unayoiona hii ni mbegu ya maboga, na hii ni brandi ya Kombolela ambayo tumeiandaa unga wa mbegu za maboga na kuufunga ndani ya kopo. Na namba 2 hapa ni pilipili manga ya unga. Hii hapa ni eriki ya unga. Na hapa tuna tangawizi ya unga. Namba 4. Namba 5 tuna kitunguu maji cha unga. Namba 5. Namba 6 tuna mdarasini wa unga wa India ambao ni mdarasini halisi kabisa, japo huko wa Tanzania pia. Namba 6 ni kitunguu swaumu cha unga. Kwa hapa tuna blandi, tuna vitu vingapi? Tuna kitunguu swaumu, tuna mdarasini, tuna kitunguu maji, tuna pilipili manga, tuna iliki ya unga, tuna mbegu za maboga, tuna tangawizi ya unga. Hapa ziko aina mchanganyiko wa aina 7: tangawizi ya unga, iliki ya unga, mbegu za maboga za unga, kitunguu swaumu cha unga, pilipili manga ya unga, mdarasini wa unga, kitunguu maji cha unga. Sasa kwa wewe unayotaka kuandaa dawa hii, sio lazima upate vya unga vyote. Unaweza ukapata tangawizi mbichi, unaweza ukapata iliki, unaweza ukapata mbegu za maboga, unaweza ukapata hicho kitunguu maji, unaweza ukapata kitunguu swaumu, unaweza ukapata mdarasini. Utachanganya. Sasa mchanganyiko wetu moja kwa moja tuliouandaa ndani ya makopo haya ambao ni mchanganyiko, utapata asali walau lita 1 ya asali kama unavyoona. Hii ni asali ambayo unaenda kuandaa mchanganyiko kwa ajili ya tiba ya nguvu ya kiume. Wala usipoteze muda. Hii si haina ma shoti shoti. Ukishaandaa vitu hivi, viko aina ngapi? Aina 7. Na asali yako walau lita 1 au lita 2 au lita 5, wewe utakavyoweza kujaliwa. Yaani ukipata kwa mfano, ukipata gramu 100 mdarasini, ukipata gramu 100 kitunguu maji, ukipata gramu 100 kitunguu saumu cha unga, gramu 100 pilipili manga, gramu 100 iliki, gramu 100 mbegu za maboga na gramu 100 tangawizi. Tutakuwa na gramu ngapi hapa? Tuna gramu 700. Kwa gramu 700 tutapata hii inaweza ikachanganya na lita 5 ya asali. Kwa wewe ambao unaweza ukajaliwa kupata lita 5 ya asali, utachanganya kwa mchanganyiko wote. Sasa ukishachanganya mchanganyiko wako huu kama unavyoona, utachanganya yote kwenye asali na utapata mchanganyiko ambao uko hivi. Hapa tunaenda kuiandaa dawa kwa kuchanganya asali na huo unga ambao umechanganya. Moja kwa moja tunaenda kutengeneza. Hii ni dawa ambayo itatibu tatizo ulilonalo 100%. Itategemeana lina muda gani na limechukua muda gani na una upungufu wa kiasi gani. Kwa kubwa, ukishachanganya hivi, ukishachanganya namna hii, umechanganya hii, utaiona mchanganyiko wake. Tunaiona hii hapa mchanganyiko wake ni huu kama unavyoiona hapa, asali inachanganyikana tayari na mchanganyiko wetu huo wa dawa. Mchanganyiko wetu tayari wa dawa.
Ambayo iko hivyo, iko hivyo. Huu ni mchanganyiko wa dawa ambao tunauandaa kwa ajili ya hilo tatizo lako. Na ukishamaliza kuchanganya utaiona dawa yetu hii hapa. Umeona? Hii hapa. Hii hapa. Ambao tayari ni mchanganyiko wa dawa. Kwa hiyo utakachofanya ukishachanganya namna hii, hapa iko kwa ajili ya kutumia, utafanya namna hii. Mimi naanza kula kabisa kwa sababu mimi mikono yangu ni safi, nishajiandaa kwa ajili ya kuchanganya na kula. Kwa hiyo tutakula namna hii, ni tamu kwa sababu ni asali ambayo imeandaliwa na mchanganyiko wa mdalasini. Kama unavyofahamu mdalasini ni mtamu, kitunguu maji pia ni mtamu, hiriki ni tamu, tangawizi inawasha japo ni tamu, pilipili manga inawasha lakini ni tamu. Kitunguu saumu kinawasha japo ni kitamu, ni kikali. Hapo kwa hiyo mchanganyiko wetu utakuwa hivi. Kwa hiyo kwa wewe unaosumbuliwa na hiyo tatizo la nguvu za kiume, ukiamka asubuhi utakula vijiko hivi viwili. Hii hapa. Hii sichanganyi kwa ajili ya biashara, hii nachanganya kwa ajili ya mwenyewe, mimi nakula. Nikishaandaa hivi asubuhi nikija kufungua nakula, jioni kipindi nafunga pia nakula. Kwa hiyo dozi yangu mimi asubuhi nikiamka, nikija kufungua ofisi yangu, nikishamaliza kufungua, nimemaliza kila kitu, kabla sijanywa chai naanza na mzuka huu hapa. Jioni kipindi ninafunga, sijaondoka, nafunga funga, naandaa mazingira ya kufunga. Kila kuondoka napiga vijiko vyangu viwili. Asubuhi kwa napiga vijiko viwili na jioni napiga vijiko viwili. Mimi situmii kama tiba, natumia kama chakula kwa sababu tayari ni mazingira ambayo nishajitengenezea kwa ajili ya lishe hii. Natumia ni sehemu yangu ya lishe. Lakini kwa wewe ambao unaanza kujitibu, utaanza namna hii. Walau utumie lita 5 ya asali. Sio unanunua kachupa ka robo lita unachanganya mdalasini na nini eti nataka nijitibu nguvu za upungufu wa nguvu za kiume, ndugu yangu. Kwa sababu tunaambiwa faida nyingi inayopatikana kwenye asali. Asali ni chakula na ni tiba. Kwa sababu inaandaliwa na nyuki, na nyuki wanakusanya maua ya miti mingi. Hatuwezi tukaelezea ni miti mingapi, lakini wataalamu wanatuambia nyuki wanaandaa asali kwa miti zaidi ya 300. Sasa wewe chukulia nyuki wameandaa asali kwa miti zaidi ya 300. Ndani ya hiyo miti 300 huwezi kukosa tiba. Kwa hiyo tunaongezea vitu vingine hivi kwa sababu navyo ni miti. Mdalasini ni mti, ukija kitunguu saumu ni mmea ambao ni jamii ya mboga mboga, kitunguu maji ni mmea ambao ni jamii ya mboga mboga, pilipili manga ni mti ambao ni matunda, mbegu. Ukija hiriki ni mti ambao nao ni matunda. Ukija tangawizi ni jamii ya mboga mboga ambao ni zingiber wanaita ni mizizi nayo ya chini. Kwa hiyo mbegu za maboga nazo ni sehemu ya nafaka ambazo ni nafaka zenye lishe na zenye wanga na zina magnesium, calcium, kuna zinki utapata ndani ya mbegu za maboga. Kwa hiyo kuna faida nyingi sana ambazo zinapatikana katika vitu hivi. Ukivichanganya kutoa katika faida inayopatikana ndani ya kitu kimoja kimoja ndani ya vitu hivi, ukachanganya na asali pia ambayo tunaambiwa kitaalamu nyuki wanaandaa zaidi ya miti 300. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani ambavyo utakuwa umepata mzigo kutoka huku na mzigo kutoka ndani ya asali. Utaona ni jinsi gani ambavyo utaenda kuimarisha mwili wako na kujitibu. Kwa hiyo ndugu yangu, usipuuzie. Mimi hii sijaandaa video kwa ajili ya biashara. Wewe popote ulipo, tafuta asali yako, tafuta vitu hivi ambavyo nimekutajia, changanya kwenye asali yako, tumia, utajenga afya yako. Ila kwa wewe ambao huwezi kuvipata, sio mbaya, unaweza ukamtafuta ndugu yako Kombolela nikakuandalia mzigo, kwa sababu wapo watu wengi tunawaandalia. Asali sio bei kubwa. Nasema sio bei kubwa kwa sababu sio sawa na utakavyokuwa unapata shida. Asali chukulia lita 5 ni shilingi 50,000 hadi 40,000 kwa bei ya jumla. Kopo moja hapo haligharimu zaidi ya 3,000. Kopo lenye bei kubwa zaidi ya 3,000 ni moja ambayo ni 5,000, lakini makopo mengine yote ni 3,000 3,000. Sasa utachukulia makopo 3 mara 6 unapata shilingi ngapi? Unapata kama 18,000. 18,000 ukijumlisha 5,000 unapata 23,000. Ukijumlisha na asali lita 5 unapata kama 70,000 na. Kwa hiyo 75,000 haiwezi ikawa sawa na tabu unayoipata kwa mfano hiyo. Kwa hiyo jitibu, karibu sana. Wewe unaendelea kufuatilia katika YouTube channel yetu, kwa tunapatikana kama Kombolela TV1, na unaenda kutunga mkono katika product zetu za Kombolela Product. Tunakushukuru. Kwa mawasiliano tunapatikana mkoa wa Rukwa, Sumbawanga. Namba yetu ya simu ni 0769110098, 0769110098. Karibu, tupo Sumbawanga, mkoa wa Rukwa, soko la Sabasaba. Karibu sana, 100% hakuna kufeli.